La mwisho kabisa ambalo ninawakumbusha kuhusiana na hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Saadu ibn Rabia, Bwana Mtume Muhammad katika vita vya Uhud, baada ya vita kuisha, na Waislamu walipigwa kweli katika vita hivi. Baada ya vita kuisha, Mtume alikuwa na kawaida ya kuwatuma watu 15 ambao wanaongozwa na Hassan bin Thabit. Kazi yao wanatafuta wale watu ambao washakufa katika vita, kisha wanawachukua wanawapeleka katika sehemu maalum iliyoandaliwa. Wale wagonjwa wanachukuliwa wanapelekwa katika sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya matibabu. Sasa Saad bin Rabia yeye ni katika watu ambao walikutwa na matatizo katika vita hivi. Wanasema katika mwili wake walikuta amepigwa mapanga zaidi ya 70 na mikuki zaidi ya 70. Sasa wakati wanazunguka, Hasan bin Thabit, Zaid bin Thabit wanamuona Saad bin Rabia, mbona hali yake ni ngumu tena. Wanasema wanachuoni wa fiqhi wanasema alikutwa akiwa katika harakatu madhbuhi. Harakatu madhbuhi ni steji ambayo hata ukimkuta kuku katika steji hiyo, ukimchinja kuku anakuwa ni kibudu. Ndio amemkuta, maana wa huwa yatanafasu bi anfasihi al-akhira, akiwa anapumua zile pumzi zake za mwisho. Wanaulizana sasa, je, huyu tumpeleke kwa waliokufa au tumpeleke katika majeruhi? Basi yeye akatambua kwamba wao wanahisi nini kuhusiana na yeye, akawaambia kitu kimoja: mimi najua nyie mnajiuliza mnipeleke kwamba katika waliokufa au mnipeleke katika walio hai. Na wajulisha mimi nipelekeni katika waliokufa. Kwa nini? Kwa sababu hivi sasa mimi ninavyojiona wala sina maisha tena hapa, kila kitu changu kimekatika. Saad bin Rabia wakati huu ana umri wa miaka 30, ametoka kuoa, kamwacha mke wake na mahinahina yake. Hayya lil jihad, vita, anatoka anakwenda katika vita jihad, kakutana na kifo. Alafu wewe unasema unataka huru laini peponi. Wewe hata kuswali hujui, udhu wenyewe unakushinda, kuoga janaba huwezi, swala yenyewe ya kuungaunga Ramadhani mpaka Ramadhani, lakini hapa na Ramadhani yenyewe umefunga na hujafanya hata mambo yanayotakiwa. Alafu wewe unataka uende ukutanishwe na huru laini na Bwana Mtume Muhammad. Mtume akakutani na wewe kwa yapi uliyoyafanya? Ikiwa wewe unaswali, swala ni ya kwako, wewe umefanya jambo gani ambalo hili litakusababisha kwamba watu wakukumbuke ukifa? Lipi? Swala ya kwako. Tena kuna wengine wasema na swali tu, hana lolote. Umefanya kitu gani cha kheri wewe? Msikiti unaswali wa ihsani, kila msikiti unaswali wewe, wamejenga wenzako na wewe upo. Kila madrasa unasomesha mwanao, wamejenga wenzako, wewe upo. Hata ile misahafu na juzuu wanasomea watoto wako, wametoa wenzako, wewe upo. Eti wewe ukakutana na Bwana Mtume Muhammad. Mtume hawezi kukutana na mtu wa aina yako. Cha kufanya unatakiwa ubadilike kuanzia leo, kwa sababu nafasi unayo. Maadamu Allah amekujalia umri na una akili timamu na una afya, tumia hivyo, vitakusaidia katika maisha yako haya mafupi na yanayokuja. Saad bin Rabia anasema nipelekeni katika waliokufa, kisha kabla hamjanipeleka, haya ndio ninayotaka mimi, kabla hamjanipeleka ninawapa salamu mbili. Salamu za kwanza mpelekeni Bwana Mtume Muhammad. Salamu za pili za kwenu nyinyi Waislamu, maana nyinyi mnaonisikiliza maswahaba, lakini na nyinyi pia nawapa salamu zile za Saad bin Rabia. Aliwaambia salamu ya Bwana Mtume Muhammad, mwambieni innahu la rasulullahi haqqan wa sidqa, yeye ni mtume wa Mungu wa kweli kabisa. Balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda lailuha kanahariha. Kisha akawaambia wa inni la ajidu raihata al-janna, mwambieni kwamba yeye ni mtume wa Mungu wa kweli, amefikisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala, ametekeleza amana na ameunasihi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ametuacha katika mawanja meupe, mchana la usiku wake ni kama mchana wake. Lakini mwambieni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi hivi sasa ninahisi harufu ya pepo, maana ninaondoka, nahisi harufu ya pepo kwa sababu kila alichotuahidi Bwana Mtume hivi sasa ndio ninakiona. Lakini mpelekeeni na salamu za kwenu nyinyi, hizo za Mtume za kwenu nyinyi, salamu za kwenu nyinyi Waislamu. Akawaambia la udhra lakum inda rasulillah in sullita rasulullah wa indakum ainu tatarrufi, nakwambieni kwamba hamtokuwa na udhuru mbele ya Bwana Mtume Muhammad na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atashindwa, atadhalilika na dini yake ya Uislamu itadhalilika, hali ya kuwa nyinyi macho yenu yanaona, mna akili timamu, mna afya, mna uwezo, mna nguvu, mna kila aina ya neema Allah amewajalia, lakini dini yake ikadhalilika, la udhra lakum inda rasulillah, hamtokuwa na udhuru mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Saad bin Rabia akafariki. Unajifunza nini? Unajifunza kwamba hata wewe hautokuwa na udhuru mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala ikiwa mambo ya dini yanafeli, dini haiendi mbele, dini inadhalilika, ikiwa wewe upo na hali ya kuwa una akili timamu na macho yako yanaona. Ndugu.